Kufikia kimo fulani, lazima huyo mtoto awe na chumba chake, ulali naye tena. Na ikiwa analala peke yake, hauwezi ukajiingilia kwenye chumba chake. Hapana, hiyo haipo, hauwezi. Aidha lazima akuite mwenyewe, huwezi ukaenda tu. Aidha unaweza ukaenda, lakini lazima ufuate sheria, wa kike wa kiume, lakini lazima ufuate sheria. Kwa nini? Mungu alipotumia eneo hili la ulimwengu huu, Biblia inasema ametupa kila kitu na kukifanya kuwa chini yetu, lakini anapokuja au anapotakaje, lazima weke kitu kwenye moyo wa mwanadamu, au anamtafuta mtu ili aweze kutumia huyo mtu ili aweze kushuka na kujidhihirisha katikati yake, kwa sababu hawezi akaja kama yeye. Si kwamba amejiwekea sheria yeye mwenyewe bii yake, kwa sababu Mungu akitamani kufanya jambo, kumbe nimeshaelezea. Mungu akitamani kufanya jambo lolote hapa duniani, inamlazimu kwanza amtafute mtu ili mtu huyo atamke neno au afanye maombi ili Mungu apate nafasi ya kufanya jambo hilo. Kwa hiyo ndio maana tunaomba, kwa sababu Mungu amejiwekea. Kitabu cha Ezekieli 22 mstari wa 30.